Sema ni asante wakati huu. Bwana Yesu, tunaliinua jina lako, tunalibariki jina lako. Mfalme wa ajabu, tunanyenyekea miguuni mwako Bwana Yesu, ukaweze kuinuliwa. We decree so that my Father you can increase. Father Lord, I worship you, we glorify your name this hour. Twakupa sifa, we surrender ourselves unto you. Twaliinua jina lako nikijua kwamba Yesu wewe ndiye muweza. Bwana Yesu, tupiganie, pigania kanisa lako, pigania wandugu zetu, pigania wadada zetu, pigania ndoa zetu, pigania maisha yetu. Ni kwa sababu tunasimama tuna wewe. Simama nasi, ukae nasi Mungu wetu. Asante ni kwa sababu ya kipindi hiki. Tawala ibada yetu ukatuweze kutuongoza, na ni katika pendo kuu la Yesu Kristo Mnazareti, naomba na kuamini. Pigia Yesu makofi. Mshukuru tu Mungu, mwambie asante Yesu.
Haya, pigia Yesu makofi. Kila mmoja apigie Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Haya, chukueni viti mkaweze kuketi kwa ajili ya ushuhuda. Salamia jirani yako useme karibu. Karibuni katika nyumba ya Bwana.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Salamia mwenzako. Bwana Yesu. Mwambie tu karibu kwa ibada. Mwambie tu mwenzako karibu katika ibada yetu ya leo. Mwambie karibu katika ibada yetu ya leo. Mwambie Yesu anakupenda. Mwambie ondoa shaka ubarikiwe. Mwambie ondoa shaka ubarikiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ibada yetu leo inaenda leo. Angalia mwenzako kama anaboga kwa mdomo, mwambie akupatie utamrudishia after ibada. Bwana Yesu atukuzwe. Angalia mwenzako akiwa anatafuna kama mbuzi, mwambie naomba utoe huu na kurudishia baadaye. Bwana Yesu atukuzwe. Patia mwenzako high five, mwambie unafanana na Yesu. Hata kama watu wanakudharau, ujue wewe ni mtu wa maana. Mwambie unafanana na Yesu. Hata kama watu wanakudharau, wewe ni mtu wa maana kuliko wao. Mwambie smile kidogo jamani. Mwambie smile kidogo. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko yanasema wakati unafurahi utaishi siku nyingi, lakini ukikasirika sana utazeeka mapema. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kipindi cha ushuhuda, alafu nimlete ambaye alikuwa anaongoza ibada aje alete wageni, kwa sababu nimesimamia ushuhuda sihubiri, lakini ibada yetu inaenda mapema, inaenda haraka haraka. Kama kuna yule mtu ana ushuhuda, testimony, na ushuhuda, kama una ndoto, ndoto si ushuhuda. Bwana Yesu atukuzwe. Ndoto si ushuhuda. Kama uko na ndoto, njoo utanieleza. Bwana Yesu atukuzwe. Kama kondoo umepigwa, umeng'olewa meno, wachana na hiyo. Bwana Yesu atukuzwe. Njoo unieleze, tutakusaidia. Bwana Yesu atukuzwe. Kama watoto wako wamekutusi, achana na hiyo. Njoo tuelezane, alafu testimony kwa kusema vile Mungu anakutendea. Bwana Yesu atukuzwe. Niliona mtu mmoja anasema ati alafu nikachapwa. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo hakuna amen. Maana amen kusema namna gani? Na iwe hivyo. Mimi nilipigwa. Amen. Na iwe hivyo uzidi kupigwa. Yesu atukuzwe. Mimi sina ndoa, sema amen. Amen. Na uzidi kukaa bila ndoa.
Maana ya amen ni kusema na iwe hivyo. Lakini watu wengi hawaelewi maana ya hiyo. Nataka nikaribishe mtu ambaye ana ushuhuda.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mimi niko na ushuhuda ukiwa mzima, kwa sababu nilikuwa naenda soko nikaona picha watakatifu wa Mungu, gari imekonga watu na wamekufa. Sasa muko mzima, tukuza Mungu, imbia Mungu, rukia Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Yenye nimeona asubuhi ni maajabu, watoto wa Mungu. Nimelia, nimelia, lakini jirani kutoka Wekele hapa kijana na mtoto wa shule wameenda wamemaliza maisha yao ya ulimwengu. Sasa nyinyi muko wazima, rukia Mungu, imbia Mungu, fanyia Mungu kazi. Hiyo tu, na mbarikiwe.
Amen. Tuombee nchi yetu. Bwana Yesu atukuzwe. Nilikuwa nasema juzi inafaa tuombee hapa mlimani sana. Kuna mfalme amefuga nyoka kubwa wa Freemason anaishi hapa mlimani. Na ndio maana tunapanga kuingiza hapa crusade. Bwana Yesu atukuzwe. Tunataka kuleta crusade pale mwezi wa 3. Tunaleta crusade mahali pale ili mlimani kuna wazee ambao hawataki kanisa zikue, hawataki ndoa za watu zikue, hawataki watoto kusoma, hawataki hiyo miji iendelee. Lakini ninaamini lazima ataachilia watoto wa watu. Hatutazika tena pale kwa hiyo kona. Hakuna mauti tena kwa hiyo kona. Bwana Yesu atukuzwe. Tukipeleka pale crusade, ili madhabahu itetee watu mpaka pale. Hakuna ajali mahali pale. Vile kwa mjio tulisema hakuna kifo na hakuna kifo. Bwana Yesu atukuzwe. Poleni. Yesu atie nguvu. Kuna yule ambaye ana testimony? Njoo hapa. Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ukweli mimi Mungu amenipigania, amekuwa upande wangu, amekuwa kunitakasa, amekuwa kuniosha. Na aliye na mwana hakosi ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda time pastor anasimama mbele anasema tutoe ushuhuda. Kuna wakati miongoni mwetu tutakuwa na wageni, na venye tutakuwa na wageni huenda hao watatangulia waamke watoe ushuhuda, na tutawaambia hapana, time ya wageni haijafika. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa ni sisi wenyeji tunaamka, na unajua kuamka ni kuwaibisha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nampenda Yesu, amekuwa kiongozi juu ya maisha yangu, amekuwa kunilinda kabisa, amekuwa kunipigania. Karibuni wageni na wakaribisha, muendelee kukuja na mlete wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni asante na mbarikiwe. Kwa majina naitwa Valentine Wekesa.
Valentine, wewe ni mwimbaji sio? Na unakaa huko nyuma. Ulichelewa. Next week utakaa huko nyuma kabisa. Chunga. Karibu sana. Pigia Valentine makofi.
Bwana Yesu natukuzwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mimi ni mgeni, lakini nilikuwa hapa last Sunday, kwa hivyo nilikuwa mwenyeji, si ndio? Ningependa tu kutoa ushuhuda wangu mdogo, na ushuhuda mwingi, lakini nitatoa tu kidogo, si ndio? Mimi nimekuja tu hapa hivi juzi, lakini nimeona maajabu katika madhabahu haya. Bwana asifiwe. Nimetambua ya kwamba madhabahu haya ni madhabahu yenye uhai. Bwana asifiwe. Ilikuwa juzi tu, sijui kwa Wednesday ama Wednesday I think ndo tulikuja pamoja na mume wangu. Kwa hivyo nilikuja hapa tu kusikiliza mafunzo alafu nirudi kule nyumbani. Na kukawa na rafiki yangu anaitwa Sheila kwa kule Sweden. Alinitafuta sana baada tu ya hiyo mafunzo. Kwa sababu simu yangu nikija kanisani mimi huiweka off. Kwa sababu sasa nikiwa kanisani ni mambo na Mungu. Kwa hivyo nilikuwa sipatikani. Akanipigia missed calls mingi sana, lakini sikuwa nashika. Akamtafuta mume wangu sana.
Kwa hivyo akampata na akasema, namtafuta mke wako na simpati. Na tukawa tuko na yeye, sasa akanipea simu yake. Akaniambia nakutafuta sana, nataka nikutumie pesa. Roho yangu inaniambia tu nikutumie pesa. Na nilikuwa nimetoa hapa katika madhabahu pesa kidogo tu nilikuwa nimeweka pale madhabahuni. Yeye akanitumia 100 times ile yenye nilikuwa nimetoa. Na nikashukuru sana kwa sababu sikujua ni kwa nini alimtumia, naye hakujua, lakini alimtumia tu. Bwana na apewe sifa. Kwa hivyo ningependa tu kusema ya kwamba madhabahu haya ni madhabahu yenye uhai, nami nimefanya nini? Nimejionea. Kwa hivyo kumbe mtu akijitolea kwa ajili ya madhabahu haya, Mungu anazidi kumbariki. Bwana akapewe sifa. Asanteni sana, nanyi pia mzidi kubarikiwa.
Amen. Tusalamie tu.
Mwami Yesu afume. Amen. Kwa majina naitwa Duncan Mukite Tabalia. Tumekuwa tukija maombi hapa for the past almost one week. And nimeshtuka pia kwa sababu wakati tulitoa hapa kwa madhabahu, then tukatoka tukaenda. Just on the way tunaona huyo msichana studio anatafuta kwa simu. Mheshimiwa alipoangalia kwa simu akaona ametumiwa pesa. So hii kanisa iko na nguvu and there's power in giving, si ndio? So it's my first Sunday hapa. Nilialikwa na mheshimiwa. He's been so nagging, huh? For the past 3 days consecutively. Leo, juzi, hiyo siku tumekuwa tukija maombi hapa. So hata zingine namwambia mimi sijisikii kwenda maombi, lakini napata amepiga nguo pasi, ameweka maji kwa bafu, breakfast iko ready. Nakuwa msumbufu kidogo, but finally najipata nimefika hapa. So Biblia inasema afadhali siku moja kwa nyumba ya Bwana kuliko 1,000 days mahali pengine. So tukimbilie nyumba ya Bwana. So Mungu akipenda maybe tuendelea kuja. Tutashiriki na nyinyi Mungu akipenda. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki.
Pigia Yesu makofi ya kilele. Bwana Yesu atukuzwe. Gusa mwenzako, mwambie na Mungu akushangaze. Mwambie Yesu akushangaze leo. Mwambie Yesu akushangaze leo. Na haya madhabahu yenyime mtu amani mpaka akutumie pesa. Na haya madhabahu yenyime mtu amani mpaka mtu akutumie pesa. Yatingize wafalme, yatingize wakuu, yatingize mapresident kwa ajili yako, iwanyime usingizi mpaka wakutafute vile Daudi alitafutwa. Bwana Yesu atukuzwe. Nafikiria Mungu ni mwema. Na wakati Mungu alimbariki, Bwana Yesu atukuzwe, amefanyia kanisa mambo makubwa ambapo siwezi kueleza. Bwana Yesu atukuzwe. Ukiangalia kwa YouTube ama ukiangalia tandao utapata kwamba nilimwambia wewe ni Daudi na utafutwe. Unakumbuka? Bwana Yesu atukuzwe. Ukiangalia, ukitafuta Apostle Elisha Bungoma na Asinga utapata kwa YouTube. Utapata tandao, kwa tandao pia utapata. Nikawa nasoma namuona. Na Yesu, haya madhabahu yana nguvu. Hata nakumbuka jana pia alipobarikiwa alituletea simiti. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha wivu, piga tu makofi hata kama umeona maskini. Bwana Yesu atukuzwe. Ameleta vitu Nini? Na zingine na zingine. Kuna mtu ameniambia mahali kuna kitu kingine ameleta, lakini sijui ni nini. Wakati ukifika utajua. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati ukifika utafanya nini? Utajua. Ukielewa namna ya kwenda madhabahuni, utashinda vita zako. Bwana Yesu atukuzwe. Ukielewa namna ya kwenda madhabahuni, si Yesu akubariki mpaka watu waone hivyo. Hata ile msemo wangu ni vile kusema. Yaani Yesu akubariki mpaka watu waone hivyo. Bwana Yesu atukuzwe. Mpaka wakuite wewe ni Freemason, lakini unajua ni Yesu ametenda. Jana hata mimi na ushuhuda kidogo. Jana mtu alinyima mtu usingizi kutoka mbali. Jana akanitafuta na akaniambia ya kwamba pastor, nimekupatia plot yako ya kujenga mahali. Ya kujenga mahali. Ya kujenga mahali. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kujenga mahali. Plot yangu ya kujenga mahali. Niliambia juzi nikivunja madhabahu hapa juzi Sunday, mkadhani ni mchezo. Nikaambia ngojeni, nikishaanza kuvunja madhabahu haipiti wiki. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ukijua namna ya kutoa, ukijua namna ya kwenda madhabahuni pasipo kulalamika, pasipo kusukumwa, Mungu atashangaza watu. Bwana Yesu atukuzwe. Haya madhabahu niliambia niliyemjelewa, nikamwambia msipoelewa nitapiga tu chini magoti, Mungu ataleta kutoka mbali, wanakuja wanabarikiwa. Niliambia kuna watu wa Marekani, wako Marekani wanabarikiwa mahali hapo. Kuna watu tumeombea hata kwa simu kupitia madhabahu wanainuliwa. Lakini wewe uko hapa hautaki, unataka tu mishene. Achana na mishene, ubarikiwe. Achana na vikao, ubarikiwe. Wachana, mchungaji amesema wivu, wachana wivu, wachana hasira, ubarikiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Wachana kubeba watu kwa roho, beba Yesu. Punda alibeba Yesu, alipobeba Yesu alitandikiwa leso, matawi, akatukuzwa akiwa amebeba Yesu. Maana yake ni nini? Ukibeba Yesu, heshima utatafuta na watu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa unyenyekevu ambao umekuwa nayo ndio Mungu anamuinua. Mungu akushangaze. Nilikwambia bado na bado Bungoma ni yenu, mtaimiliki. Tutatoa hawa magavana, mtaingia pasipo kupinga. Hatungoji kura, hatungoji kura. Bwana Yesu atukuzwe. Sio tungoji ile kura yenu, tunawatoa, tunainua mtu. Madhabahu inakosesha mtu usingizi, anasema kuna mtu anafaa yuko pale, kuna mtu anafaa yuko mahali pale. Tafuta Yesu, wachana na maneno, wachana na maneno, tafuta Yesu, wachana na wivu. Haijalishi wamesema nini juu yako, wachana nao, endelea mbele. Bwana Yesu atukuzwe. One, huwezi barikiwa kama una upendo. Lakini ya kudanganya pastor nakupenda, lakini kwa moyo wako ukikaa kikao umekaushwa mafuta. Alafu nikuwekea mkono hivi na kausha times. Narudia, sio pastor huyu peke yake, pastor wote. Ukienda kinyume na yeye, uende unaangusha kichwa kuwekea mkono, amekukausha. Hata ukijifanya pastor, pastor. Bwana Yesu atukuzwe. Si mtu apokee hii nyota. Bwana Yesu atukuzwe. So pokea nyota ya kubarikiwa. Pokea nyota, pokea nyota. Pokea nyota hata utafutwe na watu wa kule mbali. Utafutwe na watu kutoka haya madhabahu ya nyime moto amani kule Marekani, inyime moto amani nchi za ng'ambo, inyime watu amani kwa kaunti, inyime mtu amani haya madhabahu, yakoseshe mtu usingizi mpaka huyo mtu akutafute, yakoseshe mtu ambaye kwa deni yako usingizi, hayakoseshe mtu aliyekusaidia, mtu ambaye ulimsaidia akapotea, hayamkoseshe usingizi mpaka aje akutafute. Akiona saluni yako hivi anakosa usingizi. Hii Ndio inafaa nilete pesa iwekwe. Akiona unauza sukuma, Mungu akoseshe mtoto wako usingizi. Aseme mama asiuze sukuma tena, asiuze tena nyanya, mama asitembee kwa miguu, nimpelekee gari aanze kutembea na gari, aanze kutembea na gari. Pokea neema, pokea hiyo nyota, pokea hiyo nyota, pokea hiyo nyota, pokea hiyo nyota katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ubarikiwe mpaka watu wakuite umeingia kanisa la Illuminati. Wanazidi kuimba Illuminati, unazidi kutukuza Mungu wetu. Ubarikiwe mpaka watu wakuonee wivu. Ubarikiwe mpaka watu wakuonee wivu. Ubarikiwe mpaka wale marafiki ambao wako na wivu, wakati unabarikiwa wanaanza kuondoka kwako wakienda. Usilalamike ukiona unainuliwa, maadui wanakuwa wengi. Jua ni wakati wa kuinuliwa, jua ni wakati wa kuinuliwa. Ukiona maadui wanaanza kukusemea uongo, jua ni wakati wa kuinuliwa imefika. Ukiona unaanza kukataliwa, jua wakati wa kuinuliwa umefika. Maana Mungu anaondoa watu wabaya, anaondoa watu wa wivu, anaondoa wakora, anaondoa wazinzi, anaondoa watu wanakurudisha nyuma ili akubless. Wanaokugusa mtu mwambie usilie tena, ni wakati wa kubarikiwa. Mwambie usilie, tumekataliwa. Ni wakati wako wa kubarikiwa, ni wakati wako wa kuinuliwa, ni wakati wako wa kuenda level nyingine. Ukigiza mtu hata kama hapendi, mwambie hapa utabarikiwa, mwambie hata kama umezoea umaskini, hapa lazima ubarikiwe. Amen. Ambia mtu kama umezoea leo umasikini, ukikalia kiti yetu lazima uinuliwe makofi. Mwambie madhabahu ya kuelewa umaskini ikuachilie leo. Piga kofi kwa mabega, mwambie lazima ubarikiwe. Mwambie nakuambukisha roho ya kubarikiwa, mwekelee hapa kwa mabega, mwambie pokea roho ya kubarikiwa, mwambie pokea, mwambie uinuliwe. Muulize mtu, mama yako ameuza sukuma, wewe pia unauza sukuma. Mama yako aliishi kwa machozi kwa ndoa, pia wewe unaishi kwa machozi kwa ndoa. Mwambie kataa, mwambie hiyo si lengo lako. Sitaishi vile wazazi waliishi, nitaishi maisha yangu mpaka watu wanitafute. Nitaishi maisha ya baraka, nitaishi maisha ya amani. Mwambie umasikini niachilie go. Kila roho iliyo ndani yako, roho ya upinganishi ikuachilie, ilikuwa ndani ya babu, iambie enda kuzimu. Wachawi ndiye nafaa wafilisike, sio sisi. Ukiona wakati mnatembea na marafiki wanaanza kujitenga, wanaanza kukuongelea yule, hapana. Sasa ndio wakati wanaingiza wazimu. Kaza roho, mwambie ni wakati wangu wa kubarikiwa, mwambie ni wakati wangu wa kubarikiwa. Mungu anawapeleka wakue kule, wakuwe mashabiki, waende wakuwe mashabiki, waanze kuwatch wakati unainuliwa, waanze kusherekea, waanze kufurahia. Wakisema ni Freemason, sema ni sawa. Wakisema ni Bogana, sema ni sawa. Wakisema ya kwamba umeiba, sema ni sawa. Wakisema ni pesa unafanyia malaya, sema ni sawa. Haina shida, bora ninachojua nimebarikiwa. Wakati Yesu akitaka kubariki mtu, hata mimi Yesu alinishangaza siku moja. Alinipa baraka, akanipa baraka mpaka wachawi wakaanza kukaa vikao, wakaanza kusema shughuli haiwezekani, hii imeingia bado ingine, hii imeingia bado ingine, hii imeingia. Wachawi wakaanza kuniuliza, nikamwambia hata mimi Yesu amenichanganya. Bwana Yesu atukuzwe. Yaani Yesu alileta baraka mpaka akachanganya wachawi hawakuelewa, akachanganya wachawi. Yesu akupe baraka mpaka majirani wachanganyikiwe, akuinue. Bwana Yesu atukuzwe. Niliwaambia haya madhabahu yako hai. Haya zile madhabahu ambayo wachungaji waitolei sacrifice. Mchungaji anayejua kutoa sacrifice, mtu ambaye anajua kuabudu Mungu na sacrifice, achana na huyo mtu. Achana na huyo mtu. My brother amesema kitu moja hapa ya kwamba huwezi enda kwa nyumba ya Mungu miaka zote na wewe unazungumza.